L'action du CNSP est motivée par la seule volonté de préserver notre chère patrie face, d'une part, à la dégradation continue de la situation sécuritaire de notre pays, et cela sans que les autorités déchues ne nous laissent entrevoir une véritable solution de sortie de crise.
Rais Bazoum alizuiliwa Julai 26 mwaka huu na Jenerali Abdourahamane Tchiani, kamanda wa walinzi wa rais, baadaye akajitangaza kuwa kiongozi mpya. Mapinduzi hayo ya kijeshi yamelaaniwa kimataifa, ikiwa ni pamoja na mkoloni wa zamani wa nchi hiyo ambao ni Ufaransa na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa na Marekani. Jumuiya ya Kiuchumi ya Kanda ya Afrika Magharibi, yaani ECOWAS, inapitia wakati mgumu na inaweza kutumia nguvu ikiwa Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa hivi karibuni nchini Niger hatarejeshwa madarakani. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la serikali ya Niger anasema kuwa wanajeshi wa nchi hiyo wako tayari kuilinda nchi yao. Rais Bazoum alizuiliwa Julai 26 mwaka huu na Jenerali Abdourahamane Tchiani, kamanda wa walinzi wa rais, baadaye akajitangaza kuwa kiongozi mpya. Mapinduzi hayo ya kijeshi yamelaaniwa kimataifa, ikiwa ni pamoja na mkoloni wa zamani wa nchi hiyo ambao ni Ufaransa na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa na Marekani. Baada ya mkutano wa dharura nchini Nigeria, wakuu wa jeshi la ECOWAS walisema kwamba wameandaa mpango wa kina wa uwezekano wa kutumia nguvu kumwondoa Jenerali Abdourahamane. Nikinukuu kile alichosema Abdel Fattah Musa, kamishna wa ECOWAS anayeshughulikia masuala ya kisiasa, amani na usalama kwa ukanda huo wa magharibi, ni kuwa masuala yote kuhusu hatua yoyote ya kuingilia kati yameshafanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na rasilimali zote zinazohitajika, namna gani na lini tutapeleka jeshi. Tunataka diplomasia ifanye kazi na tunataka ujumbe uwafikie bayana watawala wa Niger kwamba tunawapa kila fursa ya kubadili walichofanya. ECOWAS ni jumuiya ya kibiashara ya kikanda ya nchi 15 za Afrika Magharibi zikiwemo Nigeria, Senegal, Togo na Ghana. Jenerali Abdourahamane ambaye pia anajulikana kama Omari amekuwa mkuu wa kikosi cha walinzi wa rais tangu mwaka 2011, akitajwa kuwa ni jenerali mwenye utata ndani ya jeshi la Niger kwa mujibu wa vyombo vya habari. Alipandishwa cheo chini ya utawala wa Rais Mahamud kutokana na uaminifu wake kwa utawala wa wakati huo na hivyo kuhesabiwa ni miongoni mwa maafisa wa usalama wa ngazi ya juu. Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa na Jenerali Abdourahamane amemrithi Issoufou mwaka 2021. Mstaafu huo Issoufou alimthibitisha Jenerali Abdourahamane katika nafasi hiyo ya kimkakati, ambapo alijipa umaarufu zaidi kwa kuonekana kuwa mwanajeshi aliye na maarifa ya juu kuhusu usalama wa rais na wa taifa la Niger. Jenerali Abdourahamane alitangaza kuangusha utawala wa Rais Mohamed Bazoum. Akizungumza kwa mara ya kwanza tangu achukue madaraka, Jenerali Abdourahamane alitaja sababu kubwa ya kupindua serikali kuwa ni kuzorota kwa hali ya usalama. Na nikinukuu kile alichokizungumza ni kuwa kuhusu masuala ya uchumi na kijamii, uboreshaji wa umiliki wa fedha za umma na hali ya uchumi wa nchi yetu, hali ya masomo nchini Niger, afya ya raia wetu, mapambano dhidi ya kukosa kutoa hukumu, rushwa, ufisadi na matatizo ya raia wa Niger ndizo changamoto ambazo serikali iliyoanguka ilionyesha mipaka yake. Jenerali Abdourahamane aliongoza mapinduzi hayo ambayo yalianza Jumatano ya wiki iliyopita, wakati kitengo cha walinzi wa rais alichoongoza kilimkamata kiongozi wa nchi Mohamed Bazoum ambaye inaaminika yuko katika afya njema. Jenerali Abdourahamane ameapa kuwatetea raia wa Niger na wa Afrika, Akisema watu wake wana hali mbaya za kimaisha kutokana na viongozi wake walio wengi kuwa madalali wa siasa za mataifa ya mabeberu. Anasema kuwa viongozi wengi walio madarakani katika bara la Afrika hawafanyi kile wanachokiombea ridhaa kwa wananchi, badala yake wapo kwa ajili ya manufaa binafsi, kujitajirisha wao na watoto wao. Hicho ndicho kilichomsukuma Jenerali Abdourahamane kumpindua rais aliyekuwa madarakani na kukaa yeye. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.